Mungu hana hasara. Mungu hana hasara. Nataka nikwambie, mama anapokufa na kuacha watoto wadogo, sisi tunasema Mungu ameruhusuje? Hana hasara, maana anawalea wengi. Lakini Mungu ana hasara anapofiwa na mtu ambaye hajaacha dhambi. Na ndio maana Biblia inasema Mungu hafurahii kufa kwake mwenye nini? Mwenye dhambi. Kwa hiyo kuponywa hakumaanishi kutokufa. Wakati fulani, ngoja nikwambie, kuna watu wataishi na Mungu ataona maisha yao mema, na ni watu wema kwenye jamii, ni watu wanaojali kwenye familia, ni watu ambao ni msaada mkubwa. Na nataka nikwambie, wakati fulani tunajiuliza, mbona Mungu amebeba nguzo ya familia? Huelewi, nguzo ya familia yako sio mtu fulani, nguzo ya familia ni Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anaweza kuruhusu mtu fulani alale mauti, maana amekamilika kwa ajili ya uzima wa milele. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuponywa kwa nchi hakumaanishi hakutakuwa na misiba. Lakini ngoja nikwambie, Mungu atatujalia neema ya kusimama pembeni mwa makaburi ya watu ambao tunawaambia kwa heri ya kuonana, maana tutaonana nao tena. Bahati mbaya, yako makaburi ambayo tutasimama kando yake na tutasema kwa heri ya kuto kuonana. Hiyo ni hasara kubwa kwetu, lakini hasara kubwa kwa muumbaji. Kwa nawatia moyo katika hili. Zingatia, Mungu anaposema anaponya nchi, using'ang'ane kwamba ni kutokufa. Anang'ang'ana kututengeneza tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini jambo la tatu ni hili. Katika kitabu cha Mhubiri, jambo la tatu ni hili. Katika Mhubiri sura ya 8 na ile fungu la 8, neno la Mungu linasema hivi: hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho. Hakuna nini jamani? Hakuna mwenye uwezo. Hapa inatusaidia sisi wengine ambao tukipoteza marafiki zetu tunajiuliza, mbona tulijitahidi mno? Mbona tuling'ang'ana mno? Ngoja nikwambie, hakuna mwenye uwezo juu ya nafsi ya mtu anayeweza kuizuia nafsi isife, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa. Si mwanadamu anayeamua siku ya kufa, ni Mungu ambaye si msababishaji, lakini ndiye anayeruhusu kwamba watu wafanye nini. Sasa hapo mnielewe vizuri, sio Mungu anayesababisha, ni Mungu anayeruhusu. Kuna hatari, kuna hatari ya MC wangu, kuna hatari kubwa ya watu wanaosema tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Mungu akimpenda mtu zaidi, unajua anachofanya ni nini? Anakufa. Mungu anakufa akimpenda mtu zaidi. Ndio maana Yohana 3:16 anasema kwa maana hii au kwa jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanae pekee ili afe. Kwa hiyo Mungu akimpenda mtu zaidi anatoa cha thamani kwa ajili ya mtu, maana amempenda. Mungu hampendi mtu zaidi na kumfanya afe. Jamani, hivi mnanisikia vizuri? Mmenisikia vizuri? Mungu akimpenda mtu zaidi hamchukui akafa. Kama ingelikuwa hivyo, Yesu asingelilia. Yohana 11:35, Yesu akalia machozi alipofika Lazaro amekufa, akalia. Kama Mungu anawapenda watu zaidi na anawachukua, kwa nini Yesu alilia machozi mbele ya kaburi la Lazaro? Kwa hiyo nani anasababisha kifo? Ni shetani. Ni nani anaruhusu kitokee? Ni Mungu. Jamani, hivi mnanielewa?
Ni nani? Ni Mungu. Wala hatuna hili. Biblia haifundishi Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Bwana hatwai. Ninataka muelewe vizuri. Ninyi mnabeba fungu la Ayubu. Ayubu anaposema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, anazungumza habari ya vitu alivyopewa na Mungu na akamwelewa Mungu kwamba ndiye aliyevichukua. Na kesi ya Ayubu sio kesi yetu siku ya leo katika swala la kufiwa. Hivi sijui mnanielewa? Kwa hiyo Bwana hatwai mtu. Imani ya kwamba Bwana anatwaa ni kana kwamba Mungu akimchukua mtu basi akifa anakwenda mbinguni. Na niwaulize swali, unajua shetani ni wa ajabu sana. Ikiwa wafao wanakwenda mbinguni, kwa nini tunalia? Niwaulize mliokaa hapa, nani hapendi kwenda mbinguni? Aya, wote wanaopenda kwenda mbinguni wanyoshe mikono yao. Aya, mikono yenu ibaki hapo hapo juu. Bakisheni mikono yenu juu mnaopenda kwenda mbinguni. Nataka nione wasiopenda. Maana kuna watu hawapendi kwenda mbinguni. Aya, baki mikono hapo hapo. Sasa niombe hapa ili mfe muende mbinguni. Wangapi mikono inabaki? Walioko tayari tuombe wafe waende mbinguni. Ni wangapi? Mbona mnashusha mikono taratibu? Sasa kama wakifa wanaenda mbinguni, kwa nini mnakataa kwenda? Kwa kweli kama njia ya kwenda mbinguni hii hata mimi sitaki. Kama watu wapite hapa ndipo waende mbinguni, hata mimi sifanyi nini? Sitaki kwenda. Lakini shetani anatudanganya. Wakifa hawaendi mbinguni, na ndio maana tunalia. Ndio maana Mwanzo sura ya 3, wakati Adamu anaelezwa athari ya dhambi na Mungu, anaambiwa kwa sababu hii wewe ni mavumbi, utarudi wapi? Kwa hiyo tunachokishusha kaburini ni nini jamani? Ni mavumbi. Mzee Tarimo hatusikii. Na kuna watu wataenda kwenye kaburi lake baadaye wafanye ibada wakidhani anasikia. Wengine watafanya matambiko wanadhani anasikia. Mzee Tarimo ni mavumbi. Na ukweli halisi Biblia inasema ni heri aliyeambatana na mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Maana pamoja na kwamba ni simba, akishakufa amefanya nini? Na Biblia iko wazi, anasema anavyokufa mwanadamu ndivyo anavyokufa mnyama. Hivi huwa tunaenda kwenye makaburi ya mbwa na kufanya matambiko. Sasa kwa nini shetani anatuibia hivyo? Na ni nini athari ya kuamini? Tunazungumza habari hii. Ni nini athari ya kuamini ya kwamba Mzee Tarimo anaishi akiwa hapa? Wote tulioko hapa tutaamini. Tunaweza tukamfanyia misa, akafanyiwa utakaso na dhambi zake zikasamehewa. Na kwa sababu hiyo nini kinajengeka kwa wote tulioko hapa? Kama tutaamini hivyo, tutaamini ya kwamba haina shida nikitenda dhambi, maana nikifa watanifanyia misa nitatakaswa. Na shetani ni mjanja, anajua nitakapokufa tu hakuna dhambi inayosamehewa. Na hivyo nimeishi nikiwa dhambini, nimefia dhambini, na mtafanya, ngoja nikwambie, kwa kweli mtachinja sana. Hata mimi kabla sijaamini, ninakumbuka walikuwa wanachinjwa madume wakubwa sana kwenye makaburi ya mababu na mabibi. Na ukitokea msiba, anasema bibi babu anataka tufanye tambiko, na tambiko nataka ng'ombe. Na shetani ni mpumbavu sana. Shetani haagizi mchicha kwenye tambiko. Nimewahi kusikia anaagiza tembele. Anataka nini? Alafu Unakuta wewe tangu uzae na familia yako ung'ang'ane na maisha yote hayo, hujawahi kuchinja hata dume moja ukasema unakula na watoto wako, lakini unachinja kwa sababu ya kaburi. Na wenzangu huku Chagani, si mnajua mbuzi anachinjwa na wala hachinjwi, anavunjwa nini?
Ananyongwa.
Ananyongwa. Ni tambiko kwenye kaburi. Na shetani ni wa ajabu sana, anatufanya tule vibudu. Na ngoja niwaambieni ukweli halisi ni kwamba mila na desturi zetu ni utumwa kwetu. Na Mungu anapotuachanisha na vitu vya namna hiyo, hatuachanishi kwamba anatukosesha kitu chema. Anatuachanisha na taabu. Jamani, Bwana asifiwe. Anatuachanisha na nini? Na taabu. Maana angalia ilivyo hasara. Asante. Angalia ilivyo hasara kuchinja kwa ajili ya mila. Hujawahi kuchinja kwa ajili ya furaha ya familia yako. Na shetani akishajua mnaamini hivyo, ataleta vituko vya ajabu kwenye ukoo wenu. Kila mkikaa kidogo kuna kituko mnasema jamani wazee tena wanataka nyingine. Kila mkikaa kituko kwa wazee wanataka nyingine. Anawatabisha. Nataka niwaambieni ya kwamba hakuna awezaye kumwombea aliyekufa akawa na uwezo wa kusamehewa. Saa ya kutengeneza ni sasa. Saa ya toba ni sasa. Saa ya kuokolewa ni sasa. Nataka niwaambie maneno haya tunapoelekea katika misho. Sikiliza. Katika Mhubiri 12 fungu la 7 anasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyetoa. Mhubiri asema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea na kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mithali nyingi. Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu, yani maneno ya kweli. Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo, na kama misumari iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Jamani, Bwana asifiwe. Mchungaji mmoja ni nani? Ni Yesu peke yake. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huuchosha mwili. Lakini fungu la 13 na 14, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndiyo impasayo mtu. Jamani, mche Mungu uzishike amri zake, kwa ujumla ndio inayompasa mtu. 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, liwe jema au likiwa nini baya. Mungu ataleta wapi jamani? Hukumuni. Kwa nataka niwasihi ndugu zangu, wakati misiba hii inapotokea, hauwezi kujua. Unajua, inawezekana kuna mtu miongoni mwetu hili ndilo hubiri lake la mwisho. Huenda hata Jumapili, Jumamosi, Ijumaa hataenda tena kwenye nyumba ya ibada. Huenda ndilo hubiri lake la mwisho. Unafanya maamuzi gani kwa ajili ya wokovu wako? Mchana wa leo ninataka niwaombe, ikiwa kuna mmoja, wawili, watatu wanaosema, Mungu wangu, kwa kuwa nimefahamu ya kwamba mimi ni mavumbi na nikirudia ardhini nitakuwa mavumbi, na hakuna sala iwezayo kunisaidia ikiwa sitatubu mwenyewe. Ninaomba niweke maisha yangu mikononi mwako ili unisaidie niishi vyema leo, ili hata nikifa niwe mtoto wako. Ikiwa wewe Unafikiri kama mimi ya kwamba ni muhimu kukabidhi maisha yetu kwa Mungu? Simama pamoja nami tunapoomba.